Nakwambia Mungu wangu lazima atakuangamiza.
Kama siku zingerudi nyuma, basi ungeweza hilo kufanikiwa, lakini siku hazirudi nyuma. Leo ndio siku yako ya kuiaga dunia, na mkome kunifuatilia.
Unaona yale yaliyotokea. Huyu mzee hapa alipotugusa, ametugusa mahala pabaya. Kwa hiyo huyu lazima atazikwa katika makaburi yetu, lazima tulipize kisasi katika familia yake yeye pamoja na kizazi chake. Ama unasemaje? Hivi tutabaki na nani mwingine?
Imeisha kabisa. Huyu.
Hii inauma sana.
Sawa mkuu, tafanya kazi. Imeniuma sana, inasikitisha sana. Huyu lazima na yeye apate kazi. Haiwezekani kabisa kutulia mtu wetu kama huyu. Sawa mkuu, nimekuelewa.
Ondoka.
Mm.
Wanaomba mvua kunyesha, mwaka huu tutakomesha. Ni pesa hiyo, ni pesa hiyo, ni pesa hiyo. Oh, pesa hiyo, ai, pesa hiyo mama. Yeah. Hapa ndo kwa mganga Mangilingwa au kipenda nite Sogo Mangu. Wanaomba mvua kunyesha, mwaka huu mbona tutakomesha. Ni pesa hiyo, ni pesa hiyo, ni pesa hiyo, ai, ni pesa.
Ambo. Amba msewe.
Mkuu, mazingira sielewi mkuu.
Wangu Bwana Gama, kipindi ulichopo katika safari tumempoteza mshirika mwenzetu Mzee Chenjeu. Kifo chake kimesababishwa na ule mguu wa yule mzee Mia. Kwa hiyo basi nilikuwa siku ya maafa na yule mwalimu Jonita, nikamwambia tusikubali, tunalipiza kisasi iwe kwake ama katika kizazi chake. Mwalimu akaniahidi ataanza na yule mwanaye ambaye ni mwanafunzi. Umempoteza mkeo kwa sababu ya kwake, umempoteza Chenjeu kwa sababu ya hatukubali, lazima tulipize kisasi. Ndio maana uelewi mazingira kwa hivi sasa. Chenjeu hatuko naye tena.
Mkuu, nitahakikisha yoyote aliyohusika na kifo cha mshirika mwenzetu nitalipiza kisasi.
Sawa sawa. Sio wewe peke yako, sote kilinge kizima tuna njia hiyo hiyo kulipiza kisasi.
Baba, huu msiba uliotokea ni wewe uliyesababisha ama ni maneno ya watu?
Subiri kwanza, kuna ugeni unakuja.
Ugeni gani?
Wewe kaa pembeni.
Mzee, mimi nimekuja hapa, sijakuja kiungwana, nimekuja kukupa taarifa za kupambana. Naona unaniangamizia sana vijana wangu. Hatimaye leo hii umemuua mzee Chenjeu, shirika mwenzangu. Sasa basi, na mimi nitahakikisha napambana na wewe mpaka nalipiza kisasi tena katika familia yako.
Kama kisu chako wewe kikali, utaendelea kula nyama, na kama kisu chako bubutu, mwenye kisu kikali, tuendelee kula nyama.
Katika hii dunia hakuna hata mtu mmoja anayejua kila kitu. Kama wewe unajua juu, wenzio wanajua chini, na kama unajua chini, wenzio wanajua juu. Sasa subiri nikuonyeshe.
Baba, ina maana kumbe ni kweli ni wewe uliyesababisha huo msiba.
Mwanangu, hapa duniani watu tunawindana, Kwa maana yule mwenye nguvu basi ataendelea kumla nyama mwenziwe. Kwa hiyo ipo siku utapata majibu vizuri.
Baba, sijakuelewa.
Baba, sijakuelewa.
Ina maana unamaanisha duniani binadamu tunaishi kwa kuwindana?
Na ipo siku mwanangu utakuja
Mwanangu, utakuja kuhakikisha
kuhakikisha kama iko hivyo.
kama iko hivyo.
Ambatsewe. Vijana wangu, nimewaita hapa kwa ajili ya kumjadili huyu mzee. Ninachokihitaji kuwaongezea nguvu ili tumteremshe kwa wakati. Yaani tufanye kila njia asikanyage katika kilinge chetu. Endapo kama atatuwahi akafika katika kilinge chetu, atapoza nguvu dawa zetu na mizimu yetu, na tutashindwa kutimiza malengo yetu kumsambaratisha yeye. Sasa basi, kwa kipindi cha hivi sasa tumeshapoteza washirika wenzetu katika kikundi hichi cha uchawi kwa sababu ya mguu wake. Basi ninachoomba msiwe na hofu katika kumfuatilia yule mzee, tuhakikishe mpaka tunamwangamiza.